Ng'ombe huwa analia kama mtu, analia kabisa, anatoa machozi yani lengo anataka angalau apate hata maji.
Mm, sawa.
Sasa mimi nimesema awali kwamba tulikuwa tunawaiana mikojo kwa sababu tulikuwa na makopo fulani tumeyakata. Asubuhi wakati mnawaamshaamsha wale ng'ombe, ng'ombe huwa na tabia akiamka lazima afanyaje? Akojoe.
Mm.
Sasa na maana wewe unakinga ile mikojo ya ng'ombe ili angalau japo ina madini fulani ambayo kwa kweli hayamalizi kiu, ila kuna namna fulani ambayo unaona kabisa nimeutia mwili nguvu.
Nguvu. Mm, mm,
Unajua ukiwa na hauna shida hauwezi hata kama ukisimamiwa kwa fimbo kunywa mkojo wa ng'ombe huwezi ukanywa.
mm. Huwezi kunywa. Eh.
Lakini kuna namna fulani ambayo inakufanya na kubidi wewe mwenyewe utautafuta bila kusurutishwa, kwa sababu unakuta hapa pamekauka, unatafuta mate hata angalau ya kulainisha hamna.
Bila kushurutishwa. Mm.
Siku tatu hujanywa maji na hata kula, yani yapo maji ya kupikia tu.
Mm. Mm.
Nakumbuka ilikata wiki nzima tunakula bila kunawa.
Mm. Mm.
Yaani manake wewe kunawa kwako ni kujikwangua kwenye mamiti tu hivi.
Mm.
Ugali ugali ule unaisha imepita hiyo. Ukikutana nao haijalishi kwamba una uchafu, kwa sababu kulikuwa kuna wale ng'ombe wanaozaa njiani, unashika yale matawi unawafutafuta tu hivi.
Yeah.
Sasa unakuta una yale
Damu damu nini?
madamdamu yale ya ng'ombe na nini. Lakini sasa utanawa wapi?
Sawa.
Hamna namna ya kunawa, kwa hiyo inabidi tu ukamate ugali ujali kula.
Mm.
Naona. Kwa hiyo tuliishi maisha namna hiyo.
Na mlikuwa mnakula kila baada ya muda gani? Yaani kama hivi ukiwa huku asubuhi, mchana na jioni?
Yaani manake uhakika wa kula ulikuwa ni mlo mmoja tu.
Mlo mmoja.
Shakula mmoja tu mpaka tena. Manake tulikuwa tunakula saa 12 jioni mpaka tena kesho saa 12 jioni.
Mm.
Kwa sababu ukisema upike na mchana hapa maji hamna. Yaani kupika asubuhi na mchana labda mpate uhakika wa maji. Mkifika kwenye mito mnapakia maji madumu mnaweza mkapakia madumu 5
Sawa. Mm.
kwenye baskeli, na yale madumu ni kwa ajili ya kupikia tu. Kunywa haruhusiwi mtu kunywa, kwa sababu kiruhusu tu kunywa, watu tuliokuwepo tuna uwezo wa kunywa dumu mzima au mawili.
Ndio kiu ikakata.
Unaona? Ndio kiu ikakata.
Na madumu yanakuwa mangapi?
Sasa madumu tuliokuwa nao tulikuwa na madumu 6 ya maji, manake ipo baskeli private kwa ajili ya kubeba yale maji tu.
Mm, sawa. Na mwendeshaji peke yake.
Na mwendeshaji yani yeye kazi yake ni kusukuma tu, na kishachoka anawaambia kabisa, jamani, nimelemewa sasa kamate mtu mwingine. Kwa yule msukumaji wa baskeli tulikuwa tunamruhusu yeye anaweza akatumia maji.
Mm. Ah, yeah.
Kwa tuliona sasa sisi wengine tunaotembea huwezi ukasukuma hata baskeli, hujanywa maji.
Mm.
Maji ni ya muhimu sana kwenye mwili.
Mm, mm, mm.
Unakula ugali ni sawa unausikia, lakini unatamani sana kunywa maji, lakini hamna au yapati.
Mm. Mm, mm. Mm.
Na tulikuwa tunakutana na maji mengine ni machafu machafu tu, lakini unakunywa.
Unayapenda.
Ya. Tena utakunywa na utatunza kwenye makopo mengine, mabarabara yanayopita kwenye nanili humo, kwenye mapori.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakojoa kwenye magari, wanatupa tu ovyo ovyo. Sasa tulikuwa tunakutana na zile dasani.
Mm.
Inabidi umwage ule mkojo, uihifadhi ile dasani.
Mm.
Siku ukikutana na mto, unaioshaosha.
Mm.
Tulikuwa tunajifariji kwa kuweka udongo kwamba unakata ile hali ya mkojo.
Mm.
Unasimika simika, yani unaweka udongo ndani mlo, unaliosha, unaliosha, unamwaga, kisha unaosha, unamwaga, alafu unapachika maji ya kunywa.
Mm, mm, mm.
Na sasa mimi niliwahi kumiliki dasani
Tatu.
tatu za maji.
Mm, mm.
Kwa zile dasani tatu za maji, na nilisaidia watu sana.
Mm, mm.
Lakini sasa kusaidia kwangu, yani anayekuja kuomba maji, kile kimfuniko cha dasani kile unampimia utu tuwili, yani umemuokoa.
Mm. Viwili.
Anasema asante sana ndugu yangu. Yani wanafaidiana kwa sababu vifuniko viwili at least tu aloanisha hata kidogo tu, yani kidogo tu, maana kwa inafika hatua linakuwa kama linawaka moto, hamna maji, yani umetoka jasho mpaka linakaukia, linakuwa kama umande sasa, yani mwili wako unakuwa kama vile kuna ukienda kwa wakulima wa dengu, wakulima wa dengu huwa wanapolima dengu, yale madengu unapoyashika huwa yana mande fulani hivi, unanatisha natisha.
Vifuniko viwili kwenye koo. Sawa. Mm. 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 Sawa.
Sasa na kwenye mwili unakuwa hivyo hivyo.
Eh, eh.
Manake sasa zile dasani nilizitunza takriban kama wiki moja Na kama siku kadhaa, kama siku 3 siku 4 hivi nikiwa nazo.
Mm. Na wewe ukiwa unakunywa kistaarabu au unakunywa kunywa tu?
Yani na mimi naye nakunywa kama wenzangu.
Kwa hesabu.
Kwa hesabu kabisa, kwa sababu ukimulika darasani haichelewi.
Mm.
Ni kufanya tu hivi imeisha. Sasa kesho utafanyaje?
Mm.
Tunakoelekea utafanyaje? Kwa sasa mimi kwa kuwa nilikuwa ni mwenye maji, nina uwezo wa kutumia vimfuniko 3 mpaka 4. Hawa wengine uhuru sasa huo kwamba mimi ni bosi.
Uhuru nao. Mm. Bwana.
Hawa wengine sasa wanatumia viwili, naona viwili viwili, na walipenda sana. Sema ndugu yangu asante sana.
Mm. Kulikuwa hakuna kuumwa njiani?
Kuumwa tulikuwa kwa kweli tunatembea na dawa za kila namna. Kwa sababu pia mimi nimekaa kwa mganga muda mrefu, nilikuwa na dawa nyingi sana za kutibu matumbo, yani mtu anavyojisikia tu namna atakavyokuambia.
Mm. Mm.
Mnakata ni mizizi, mnatafuna huku mnaendelea.
Mm.
Lakini pia tulikuwa na kopo zima la Panado.
Sawa.
Kuna Panado wale ambazo sasa hivi naona zinaletwa zinakaa kifungashio, lakini wale zile zingine zikuwaga na yani ni kopo tu moja kwa moja zimewekwa nyingi.
Mm. Nyingi ya.
Sasa lile ndio kopo ambalo tulikuwa tunalo kwamba kama mtu utasikia kichwa kinamgonga anatumia Panado, lakini pia na mizizi. Kwa asilimia kubwa mimi sikuamini sana dawa za kwenye maduka, hospitali.
Eh.
Mimi nili overtake tu, natafuna mti naendelea.
Mm.
Nikisikia tumbo linauma, najua mti fulani, nikifika nikiparuza tu hivi natafuna, nashangaa mambo yamekaa vizuri.
Mm. Sawa.
Kwa asilimia kubwa tulitumia sana dawa.
Okay.
Tulitumia dawa, na wale tuliokuwemo miongoni mwa watu wengi walikuwa wanajua sana mambo ya madawa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo na mitambiko ile tunayofanya, na kwa hiyo hatukuruhusu mtu aseme ana udhaifu fulani hivi alafu na tupo kwa ajili ya kutoa msaada.
Porini kuna watu wanasema huwa ni maeneo ambayo ni tulivu sana, ambayo hata mbali na wanyama lakini kuna viumbe visivyoonekana porini huwa vinakaa kwa utulivu.
Ndio.
Nyie hamkuwahi kupata mashambulizi ya aina yoyote ambayo labda ya kuashiria vitu vya namna hiyo wakati wote mliokuwa porini?
Aha, vitu ambavyo mimi nilifanikiwa kuona kwa macho yangu na ni vitu ambavyo sikuwahi kuviona kwa kweli.
Mm.
Kuna vitu fulani ni kama jamii ya nyani lakini sio nyani.
Mm.
Wale viumbe, yani hata mimi mwenyewe mpaka sasa huwa najaribu kuwatafakari, sijawahi waona kabisa sehemu nyingine tofauti na kule.
Mm. Wako vipi?
Wale viumbe yani ni wafupi tu kama unavyomuona nyani.
Mm.
Wao wanatembea kwa kutumia miguu hii.
Mm.
Lakini unapotembea ile inafika hatua na yeye anakuwa anaweka anakuwa kama nyani anatembea hivi. Sasa vile viumbe ukiviangalia usoni ni kama nyani.
Mm. Mm.
Lakini sasa ukivikuta vimejifurahisha vinaruka soti sana, yani vinakuwa vinaruka, yani utatamani kuviangalia kwa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Yani vinavyocheza, vinafurahia, namna kanavyonyonyesha mtoto. Sasa nijaribu kuvuta taswira, hivi ni viumbe vya namna gani kwa kweli sijawahi pata jibu mpaka sasa.
Wala sio sokwe,
Ai, hapana, sio sokwe.
wala sio ngedere.
Hapana, ngedere na wajua na sokwe na wafahamu.
Mm.
Naona sokwe na wajua na ngedere na wajua.
Mm.
Wale viumbe walikuwa ni tofauti kabisa. Yaani wale sasa mpaka leo wanajaribu kutafakari, sipataki picha. Yaani vinakuwa vinaruka, vinaruka, ruka, alafu kenyewe kunyonyesha, akanyonyeshi kama mbwa au kama mbuzi. Kanabeba.
Mm.
Mtu anakaa, kanampakata, ananyonya.
Mhm.
Shamaliza kunyonya sasa anashuka, vinatembea, tembea, kakichoka kutembelea hivyo kanaanza kutembea sasa kama nyani hivi.
Mm.
Tembea kama nyani, kanakaa tu kawaida hivi.
Ah.
Naona na kakikaa huwa kanapenda sana staili ya hivi, kakikaa ni kanaweka mikono hii, alafu kanatulia sasa hivi, kanakuwa kana angalia angalia tu hivi.
Mm. Ah.
Unaona? Kwa hiyo vile viumbe kwa kweli mpaka sasa hata ukiniuliza vinaitwaje sikuwahi kupata jina. Viangalia.
Mm.
Penda sana mpaka siku moja wenzangu walinichukia kidogo kwa sababu kila nilipokuwa nikiviona naweza nikasimama kabisa hivi nikaanza kuvitazama. Yaani napenda vinavyoruka, vinavyofurahia michezo yao.
Michezo yao.
Kwa namna fulani kama una stress ya mwanzo fulani hivi unaweza ukajikuta tu una enjoy na kucheka.
Mm.
Yaani vinavyofanya vina utani fulani hivi.
Ah, okay.
Sasa sikuwahi kujua vinaitwaje mpaka sasa na sikuwahi kuviona tena toka nimeviona tu kwenye hiyo safari.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ehe, wiki 2 na mwezi ukaisha.
Wiki mbili na mwezi ukaisha. Sasa tulipofika kule, baba mdogo ndio akakaza sasa, kwa sababu ukifika kule Mpanda, kule mapolini, Dawa ulizokuwa nazo huku kule ni cha mtoto.
Mm. Mhm.
Sasa kuna namna fulani ambayo kule sasa wanajifunikiza, yani kama ni kujifukiza uvumba ni uvumba kweli eti.
Sawa.
Yani kama ni dawa ni dawa kweli.
Mhm.
Ni mchana, yani hawafanyi vitu vya usiku, ni mchana mchana hivi.
Ndio. Mm.
Yani online wako live.
Mm.
Sasa kule tulipofika, baba mwenyewe akaambiwa hivi, sasa wewe umeingia kwenye himaya ya huku, kwa hiyo kaa mfumo wa maisha ya huku.
Mm. Nani anaambiwa?
Baba
Kuna hiyo safari alikuwepo baba?
yani manake yeye alikuwa anakuja kwa gari, baba mdogo huyo yeye.
Ah, kwa gari sawa. Sawa.
Tunampigia simu tu kwamba tumefika sehemu fulani, anapanda gari za kuja huko, anaiona mifugo, anaendelea na nini, mnaendelea na safari.
Yeye hakutaka kutembea.
Kutaka kutembea hata siku moja. Kweli hakuwahi kabisa, hakuwahi.
Ah, sawa. Okay. Mhm.
Kwa hiyo tulipofika kule, baba mdogo sasa ndo akaanza kujiungamanisha na madhabahu za kule.
Mm. Sawa.
Madhabahu za kule. Kweli kuna mganga fulani ambaye alimuunganisha baba na akafanya mitambiko, lakini sasa
Mm. Mm. Mm.
shida iliyokuwa kubwa au ngumu ilikuwa inanipata mimi, kwa sababu baba mdogo hakuwahi kunipenda hata siku moja.
Sawa. Mhm. Mm.
Mateso ni yale yale. Nikasema bora hata ya pale tulipokuwa Magu, kwa sababu alikuwa na kahofu kidogo, niko karibu na wazazi, japo nikaumbali kidogo kufika mpaka hapa Bunda tulikuwa tunatumia nauli ya 4,000, naona mpaka kule tulipokuwa manake 2,000 6,000.
Mm. Na nyumbani. Mm. Mm. Mm.
Sasa kule ni nauli ya mahera nyingi.
Mhm.
Sasa tulipofika kule, mimi nilikuwa na ngekewa moja kuhusiana na mifugo.
Sawa. Mhm.
Na kwa kweli kila alipokuwa anaenda kwa waganga naambiwa dili na huyu mtoto, kashikilia sana mali zako.
Mhm. Mm.
Lakini pia ni mtu ambaye naona kwao walikuwa ni watu wenye uwezo mkubwa, baba yake alikuwa ni ana mali nyingi, na maana yeye ana ile ngekewa ya nyumbani kwao.
Mm. Mifugo. Okay, sawa sawa.
Yani maana tunaweza kusema nyota.
Sawa nyota.
Yeah.
Mm.
Sasa wakamwelekeza na mimi akanishikilia kweli.
Mm.
Sasa akaanza kunitesa vya kutosha.
Mhm.
Hii mitambiko mipya iliyoanza kuja, namna sasa mimi ndiye niliyehusika kuanza kuizindika.
Mm. Sawa.
Yaani manake nikateuliwa miongoni mwa wale waganga, akateuliwa ninayetolewa, yani manake testi, yani testi ya ile dawa kama inafanya kazi inatolewa kwangu.
Mm. Mm. Aha.
Unaona?
Mm.
Kwa mfumo gani? Tunapokuwa tunazindika ile mifugo, ile mifugo inachanjwa kwenye ubavu humu, inapigwa chale mbili, alafu kwenye macho hapa inapigwa chale mbili, alafu kwenye mkia, katikati ya mkia kuna kafundo fulani hivi.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Kale kafundo inafungwapo ilizi.
Mm.
Naona sasa madhabahu ya kule ilivyo tofauti.
Aha.
Nafungapo nini? Ilizi.
Mm.
Wale ng'ombe wana akili kama binadamu.
Mhm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Naweza nikawa nimewachanganya hapo watazamaji. Kwamba wana akili kama binadamu kwa mfumo gani?
Mm.
Wale ng'ombe unapomuita, maana kila ng'ombe lazima awe na jina.
Ah, sawa.
Kila ng'ombe awe na jina.
Mm.
Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu special sana kwa ajili ya kuita ng'ombe majina.
Mm.
Na nilifaulu sana. Asilimia kubwa kama zizi lote. Tulifika kule mali za baba mdogo ziliongezeka sana. Mpaka mimi natoka na ng'ombe 400. Na ndama wa kukamuliwa maziwa tulikuwa tunakamua ndama 70, yani unaona madumu hata 5 ya maziwa kwa hapo, na zikawa zinaongezeka zaidi.
Mm. Sawa.
Sasa kula alizigawanyisha kwa makundi.
Sawa.
Mimi nikapewa kundi la ng'ombe zenye mimba.
Mhm.
Unaona, kagawanyisha makundi, mwingine akapewa ng'ombe wadogo wadogo wa size, mwingine akapewa wala ambao hawana mimba na wengine.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa mimi wale ng'ombe wanapotengenezwa, manake wanapewa maelekezo.
Sawa.
Unaona? Yaani kama mtu unavyoweza kumpa maelekezo, hii dawa kaifanyia 1 2 3, kafanyia 1 2 3.
Sawa.
Sasa unapopewa maelekezo pale, tulikuwa na mafuta ya simba unayachanganya pale.
Sawa.
Kulikuwa kuna mnyama mmoja Wasukuma wanamuita kanyiriri.
Mm.
Nyiriri yani ni kama vile kachui fulani hivi, lakini sio chui, ni kama paka lakini sio paka. Sasa kwa Kiswahili sijui wanamuitaje yule mnyama.
Nishakajua.
Umeshakajua?
Nilikuona mwaka jana kwenye mashamba huko.
Sasa ndo hako kana mabaka, unaona.
Kana mabaka vile vile. Eh.
Sasa na kenyewe kuna mafuta ambayo yanafyonzwa kwa kale kamdudu kakishauliwa, mafuta yanafyonzwa, yanachanganywa na ya simba, alafu nachanganya na hii dawa. Sasa wale ng'ombe wananukishiwa ile harufu ya simba, alafu wanapewa maelekezo kwamba huyu ni adui yenu. Alafu wewe unachokifanya unaenda kukamata kindama. Ukishakamata kile kindama unakivuta. Hata kama akilii, maana kile kindama sio kinalia mba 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 mba. Sasa wewe unakamata kile kindama, alafu unaanza kulia kama vile ni kandama kanahitaji msaada. Sasa wale ng'ombe wanainua vichwa, wanasema aha, kumbe tayari adui kafanyaje?
Umefika.
Kashakuja. Wale ng'ombe wanakuja kwa spidi wote kutaka kukuzuru. Sasa wewe kinachofanyika ukimbie spidi, spidi. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kuniokoa, kwa sababu ningekuwa nimeshakufa. Unakimbia speed. Nakumbuka siku moja wakati tumemaliza kufanya mitambiko, ninayo ile ngozi, nikakimbia speed, speed. Na kwa kweli Mungu tu alikuwa ananisaidia mimi mpaka sasa nasema ni Mungu tu, sababu si mimi kujiaminia kwamba ni mbio. Nikakimbia speed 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 speed, kuja kugeuka ng'ombe amefika. Ng'ombe amefika, yuko karibu.
Mhm.
Watu wa Mungu, ilibidi tu nikwepee kwenye mti, ile tu kukwepa kidogo tu hivi. Ng'ombe alikuja akachota ule mti. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mkubwa, alijipiga mpaka akajikunja.
Mhm.
Sasa ilikuwa ni kwamba mimi ndio anifanyaje? Anipige vile.
Akupige wewe.
Sasa alivyojipiga vile wakajua, aha, kumbe hawa ng'ombe tayari maelekezo wanayo. Kivyovyote vile hakuna mnyama yoyote anayeweza kuwazuru wa ng'ombe.
Ah, kwa hata wakivamiwa porini wanajitetea
Sasa wao wenyewe ndio wanajitetea. Yaani sio mtu tena, wao ndio wanajitetea. Sasa pale wakishaonyesha hivyo, maana wanajua dawa iko vizuri.
vizuri.
Sasa wewe uliyekuwa kwenye test ndio kuambia leka kiroro.
Mm.
Yaani manake acheni sasa, acheni sasa, tumeshajua kwamba ninyi mko vizuri.
Na wanasikia.
Wanasikia.
Mm.
Manake unaanza kwanza ukishapiga hivyo alafu naambia leka kiroro.
Mm.
Tomana gegeke mlesiza, yani manake acheni sasa, tumeshajua kwamba mko vizuri, mko stili. Wale ng'ombe sasa wanasikiliza, wanainua vichwa hivi kusikiliza.
Mhm.
Alafu naambia sasa twendeni.
Bila kuwaambia.
Bila kuambia wanaendelea na wewe.
Ah.
Wanaendelea na wewe. Yaani manake wanahakikisha mpaka wamekumaliza.
Mm.
Yaani manake lazima uwe makini sana.
Mm. Mm.
Sasa mi kuna wakati mwingine nilikuwa nafadhaika sana. Sasa kila test inapokuja manake inaniangukia mimi.
Mhm.
Kana kwamba siku moja ikiteleza tu hivi au kwanza ilinipa picha sana kwenye yule ng'ombe, baada ya kukwepa tu kidogo akapita na ule mti kwa spidi kubwa, alafu akapiga pembe mpaka nikasema ningekuwa mimi hapa tayari ningekuwa nishakufa.
Mm. Mm.
Sasa ule ng'ombe ameshiba majani. Unaona.
Mhm.
Sasa tukaendelea hivyo, unawarudisha. Lakini kuna namna fulani ambayo tena ilikuwa inatakiwa mimi tena nitolee mfano. Alafu na wale ng'ombe, kabla sijaendelea sana, wale ng'ombe wa kule hawaruhusiwi kukatisha mtu yeyote.
Eh. Mm. Kukatisha mtu kivipi?
Yaani manake wakiwa wanatembea, si kama kuna ng'ombe huku mjini humu, hata huku kwenye kijiji changu hichi Kunzugu hapa, hata sasa hivi nimetoka mjini kule nimekutana na ng'ombe pale.
Eh.
Sasa wanapita na wewe na unawapigia honi tu, unapita katikati, unaenda unafanya unaenda.
Eh, eh, eh.
Sasa wale wa kule wezi, ukikuta wamepangana hivi wanatembea, manake wewe kaa barabarani wasubirie wapite ndio na wewe upite.
Huwezi. Waishe.
Ukikatiza kule tu, na wale ng'ombe hawaendi tu shagalabagala tu kwamba kila ng'ombe yani anavyotembea wanaenda kwa mstari.
Ah, kwa mstari.
Manake kuna kiongozi anayefanyaje, anayetembea. Kiongozi anaanza mwendo kwa mfumo gani? Unapokuwa na wachunga, unawachunga sasa, unataka kwenda nyumbani jioni saa 12, wewe mchungaji wape taarifa kwamba ni muda wa nyumbani umefika.
Unawasemesha.
Unawasemesha. Unawapaje muda? Maana tulikuwa tunapiga makofi. Ukishapiga makofi hivi, wanainua yale masikio.
Mhm.
Wakishainua masikio, unafanya sss, sss. Ukishafanya hivyo, manake tayari wanasimama.
Kusikiliza.
Kusikiliza anataka kusema nini. Kunaambia sasa ni wakati wa nyumbani. Sasa sema tu hivyo wakati wa nyumbani, unaita kiongozi.
Kisukuma lakini. Kisukuma.
Jakiroro. Kwa shirago muda. Yaani maana twendeni sasa, muda umeisha, inatakiwa sasa mwende nyumbani.
Umefika.
Unaita kiongozi.
Kiongozi ni ng'ombe au?
Ng'ombe hiyo hiyo.
Kwa hiyo kuna ng'ombe pia mnachagua viongozi.
Viongozi kabisa lazima wawepo.
Aha.
Yaani hakuna kundi lisiyokuwa na kiongozi.
Aha.
Kwa hiyo kiongozi ni yule anayekuwa na spidi kubwa kuliko wengine.
Mm. Mm.
Yaani wakati mnafanya uchaguzi kwamba nani tunamweka kiongozi, tulikuwa tunaangalia kwenye mwendo.
Sawa.
Wakati mnaenda nyumbani pala, anayewahi kutangulia kabisa, yani mwepesi kutangulia, yeye anatufaa kwenye uongozi.
Mm. Aha.
Kwa mimi kiongozi wangu nilikuwa na viongozi watatu.
Sawa.
Kulikuwa kuna kiongozi anayelinda nyuma, kuna kiongozi anayetangulia mbele, na kuna kiongozi anayemfuata yule aliyetangulia.
Mhm. Sawa. Mm.
Sasa kidogo kidogo sasa huyo kiongozi wa pili nilimuita kwa jina la mtu, ni msanii. Sasa sijui tunaweza tukalihifadhi au nikasema tu ni msanii.
Tulihifadhi tu.
Sasa ni msanii wa kike wa Bukoba huko.
Sawa. Sawa.
Sasa na yeye ng'ombe alikuwa ni wa kike, sasa nikamuita lile jina.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nikimuita fulani, yaani yule ng'ombe anaangalia. Sasa yule mwingine alikuwa anaitwa Milinje, yani kiongozi wa kwanza kabisa.
Sawa.
Milinje, kimuita tu Milinje, anasimamisha kichwa hivi.
Mm. Mhm. Zogo.
Dogo tujage kaya ruru. Unaona yule ng'ombe anafanyaje?
Ah.
Anaanza kwenda. Yaani hawezi akaanza kwenda hao wengine wote wakafuata.
Ah.
Yaani lazima viongozi wale waende.
Waanze kwanza wao.
Unaona sasa madhabahu iliyoko kule, manake inakuwa tofauti na hii tuliyokuwa nayo huku.
Sawa. Mm, mm, mm.
Yule ng'ombe akienda anafuata huyu wa pili na yeye anaenda. Wanaenda wote. Wakati huo huyu wa mwisho yeye anachungaga tu, chungaga. Yaani anachungaga tu kama hakana taarifa vile, hakana habari.
Anasubiri wengine.
Kishaona wote sasa wamekaa kwenye mstari. Na yeye unamuona sasa anakaa hapa nyuma.
Eh.
Amekula dawa za kutosha.
Nyingi.
Ana chale, amepigwa chale kwenye macho. Yaani anaona kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Yaani anaona kabisa.
Mpaka hatari ambayo wewe kibinadamu huioni.
Ay. Wewe huoni, lakini yeye anaweza akagundua kabisa hapa pana shida. Na kigundua unasikia tu akilia hivyo, kiongozi kula anasitisha, anasimamisha.
Mm.
Anasimamisha, manake ng'ombe wote wanakaa hivi.
Mhm.
Sasa wewe mchungaji wanasikiliza, sasa wewe unaweza ukasemaje?
Eh.
Kwa hiyo ukisema, yani unaweza ukapiga hiyo wetu bora.
Mm.
Yani maana yake ukifanya hivyo kwamba sasa ua, yani maana yake walichokiona wafanyaje?
Mm. Wakishambulia.
Waue, wakishambulie.
Aha.
Sasa kama kuna mama mchawi au kijana yote ni mchawi, hawezi akasalimika.
Ah.
Unaona? Kwa lazima wewe mwenyewe unapotoa maagizo uangalie ni nini. Kama hujakiona hapo wakati huo, sasa unaweza ukatamka ili wanapokishambulia ukaone kwamba kumbe ni kitu fulani.
Na ishawahi kutokea ukaruhusu na vitu vikashambuliwa ukaviona.
Haya ilishawahi kutokea. Haya ilishawahi kutokea mimi mara nyingi tu.
Nini na nini kwa mfano?
Mimi mara nyingi. Kwanza, cha kwanza kabisa niliwahi kukutana na mbibi mmoja wa Kibende.
Vitu gani vilishambuliwa? Mm.
Yule bibi wa Kibende, kwanza kabla ya tukio la ng'ombe, yule bibi kuna siku moja alinikuta nachimba dawa.
Sawa. Sawa.
Sasa mfumo niliokuwa natumia kuchimba dawa kwa kweli, ndio maana nasema kwa shetani hakuna adabu.
Kweli.
Ila kwa kweli unapokuwa na Mungu, adabu ipo ya kutosha.
Na ustaarabu huo.
Na ustaarabu wa kutosha. Nilikuwa nachimba dawa, masharti ya ile dawa ilikuwa ni kuchimba huko uchi.
Okay, okay.
Saa 7 ya mchana.
Mhm.
7 ya mchana jua limewaka, nimetupa nguo zangu sasa nakata. Na ile dawa ilikuwa namna unakata unaupalilia ule mzizi, unakata unautolea udongo huku, unautolea na udongo huku, ule mzizi unabaki. Unapokuwa ule mzizi umebaki hivi upeupe, sasa wewe inatakiwa uachilie, kama ni jembe, kama ni panga, likate tu mara moja mpaka uhakikishe umekutana na ardhi.
Hapo ni panga kali.
Hapo ni panga kali au jembe, yani maana yake tumia nguvu za kutosha.
Mm.
Ukishakata ukafaulu ikatoboa, unafurahi.
Mm. Mhm.
Unageuka tena upande huu, unaangalia kule, unaipimia kwamba nikikata, yani nihakikishe nimefanyaje, umevunja kweli.
Ah.
Nikainua tena lile jembe, nikakata na huku pa, nikafaulu.
Mm.
Yani unakuwa na tabasamu tu kwamba tayari hapa nimefaulu. Unautoa sasa ule mzizi.
Okay.
Ukishautoa sasa, nenda nao kuna imba imba tu manyimbo ya kipepo pepo tu. Ukishafika pale sasa unavaa zile nguo unaenda. Sasa huyu bibi ndo sasa chanzo cha kuonana na yeye.
Mm. Ah, sawa.
Nilipokuwa nafanya vile, huyo bibi ameniangalia tu, na alikuwa ni mchawi.
Mhm.
Sasa nilipotoka pale akaniita Msukuma. Nikatika naam.
Bana, nimeona kile ulichokuwa nakifanya.
Mhm.
Sasa tafadhali naomba tuongee.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akaniambia niambie na maana gani hiyo?
Sawa.
Na mimi upo uwezo utakaooneshana.
Mhm.
Sijajua hiyo na ndio mpaka nimekuwa hivi kwa binti mpaka sasa hivi na umri wangu sijaona hiyo.
Mm. Okay.
Nikamwambia mimi sijui tu. Akasema hapana. Sasa alijaribu kunishika kiurafiki, rafiki wa karibu.
Sawa.
Na tulikuwa tunakutana na watu wachawi kwa mfumo huo, naonyeshana uwezo.
Mm. Sawa. Okay.
Anashika urafiki ili mimi nimpe tu tofasiri ya hiki nilichokifanya.
Okay.
Alafu na yeye ananipa uwezo.
Mm.
Sasa mimi sikuwa mwepesi sana.
Mm.
Sikuwa mwepesi sana. Nikachukulia tu simple.
Mm.
Nikaondoka nikaenda. Sasa yule bibi aliendelea kuniwinda sana.